Mimi nilizaliwa nikiwa nabii. Tangia nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nawatabiria watu mpaka nikafa na nikatangazwa hospitali nimefariki.
Uliumwa sana, ikapelekea wewe kufariki, ukatangazwa.
Yeah. Yes. Yes.
Ilikuwaje kwenye kufariki na ulifufuka vipi, na unakumbuka sababu ya kifo chako ilikuwa ni nini?
Nilikuwa na maradhi ya moyo. Nilikuja nikashikwa na maradhi ya moyo, nikawasikia wamesema amezima, hamna mapigo ya moyo, hamna chochote. Mimi nilikuwa nawasikia lakini siwezi nikaongea wala chochote. Ndio mwishowe wakasema amefariki. Nawasikia tu wakafunga macho. Nilikutana na watu na wajua wa karibu waliofariki. Nikakutana na my nephew, mtoto wa ndugu yangu aliyefariki, lakini alifariki akiwa kijana, alipata ajali. Nikakutana naye namuona yuko sawa, nikafurahi, yani kama ile nenda kumhaga na niambia hebu subiri kwanza, umetokea wapi?
Yes, karibu Mwana Bongo Touch, tupo kwa Prophet Trizah ama Nabii Trizah. Ni mama nabii, mfanyabiashara, lakini pia ni mtoa ushauri, lakini pia ni mke. Nina maswali mengi ya kumuuliza. Natamani safari hii iende kubadilisha maisha yako ama ujifunze vitu mbalimbali. Prophet, sawa, nimefurahi kuonana na wewe siku ya leo.
Amina, na mimi nimefurahi mmekuja leo kututembelea, karibuni.
Tuzungumzie hapo hapo. Nikipitia page yako ya Instagram naona pale kwamba ni mke, lakini pia ni mama, mfanyabiashara na unaongoza watu.
Yes.
Tamaduni zetu za Kiafrika tunafahamu kwamba unapokuwa mke kidogo mambo yanakuwa mengi. Tuanze katika nafasi ya kuwa mke na kuwa nabii pia. Unajigawanya vipi hivi vitu?
Unajua, mimi ni mtumishi na ni mhubiri. Mungu hawezi akakupa mzigo ambao hauwezi ukaubeba. Na mwanamke ni mtu ambaye anabeba mambo mengi. Mungu amempa nguvu ya kubeba vitu vingi. Kwa hiyo hakuna chochote kinashindikana ukiwa na usaidizi wa Roho Mtakatifu. Mimi kweli ni mke na nimeolewa na mzungu na nina watoto watatu wa kuzaa na wawili wa kuadopt na nina watoto wengi wa kiroho. Na wote najibalance. Kwa mfano mimi nafanya ibada Jumanne, Friday, Ijumaa na Jumapili. Alafu wakati mwingine nafanya conferences juu siku za Jumamosi. Kwa nini? Ili niweze kupata muda mzuri na mume wangu na pia na watoto wangu. Kwa hiyo unakuta mara nyingi watu wengi wana fail juu ya kushindwa kujibalance. Balance ni kitu muhimu, balancing maisha yako, yani lazima uyaweke usawa. Usiangukie tu siku zote huko ibadani afu mume unamwacha huko. No, mimi nina balance na mume wangu ananisupport sana kwenye huduma, ingawa yeye sio mhubiri wa kila siku, ila anahubiri. Hata sasa tutakuwa na kongamano la wanaume na atakuwa mhubiri, atauzungumza. Na kwa hivyo mi sioni uzito wowote kwa kuwa nimeshajipanga na ninajua nitakavyofanya huduma. Mimi mume wangu namjua kazi zake na siku anajua na mimi nahitajika nyumbani nipo, na huku kanisani siku nahitajika nipo, na pia nina wasaidizi wangu.
Umeniambia mumeo ni mzungu, sio raia wa Kitanzania, I mean.
Yes. Yes. Yeah.
Asili yake pengine anaweza akapata uraia kwa sababu kuna sheria za kuwa raia nchini kwetu.
Yeah.
Ningetamani kujua unabii ulikutanisha vipi na mumeo?
Kwanza niseme kwenye suala la unabii, unajua kuna manabii walioitwa, yani ni wito tangia amezaliwa na kile kitu kiko ndani yake, lakini kuna manabii ambao wako kwa ajili ya karama. Kwa hiyo unakuta ni kama karama ikija tu ndio anapata unabii, ndio anazungumzia. Mimi nilizaliwa nikiwa nabii, tangia nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nawatabiria watu, lakini sikuwa najiita nabii na sikutaka kuitwa nabii, lakini watu walikuwa wanajua kuna kitu special ambacho niko nacho ambacho sio cha kikawaida. Manake ningewaambia watoto tusipite leo hii barabara, watakaopita mtaona watakuwa wanapata madhara. Sasa mume wangu wakati mimi nakuja kukutana naye, kwanza niwe tu mkweli, mimi nilishaiolewa kwenye ndoa ya kwanza ya Kiafrika, alafu baada ya miaka 3 tu, nilikuwa miaka 23, baada ya miaka 3 ikashindikana, nikatoka. Kwa hiyo nikawa nimekaa single na mtoto mmoja kwa miaka 10. Wakati nakutana na mume wangu, mimi nilikuwa nimesha Kuja hapa Tanzania, nimeshakaa hapa Dar es Salaam nafanya kazi. Kwa hiyo mimi sio yule mtumishi nimetoka tu kwenye utumishi, yani nimeanzia utumishi kuanzia nikiwa mdogo. No, ila nilikuwa mtumishi kwa kanisa la Kikatoliki hadi nimeshawahi kusomea kuwa sister, lakini basi Mungu hakutaka huo wito wangu. Kwa hiyo mimi nimekuwa mhudumu, niseme nilikuwa mhudumu kwa kanisa. Lakini kwenye swala la kuingia kwenye ofisi ya kinabii nimeingia wakati niko tayari mkurugenzi mkuu wa masoko kwenye kampuni moja hapa hapa Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni East Africa, nasimamia Kenya, Tanzania, Uganda na nchi zingine. Wakati nipo kwenye makazi ndio nimekuja kukutana na mume wangu, tukawa marafiki. Tulikuwa tu marafiki wa kawaida, hata tukuwa na mpango wa kuoana wala hata sikuwa na mpango wa kuolewa mimi na sikupenda. Lakini wakati sasa nimeitikia wito, yani kumtumikia Mungu kwa moyo mmoja, yani pasipokuwa nimegawanika. Unajua kuna watu wanajiita watumishi, lakini unamkuta huku yuko mguu mmoja kushoto, mwingine kulia, hajatulia miguu yote katikati. Mi nilikuwa hivyo, yani nilishaikuwa duniani, nilikuwa mlevi, nishavuta bangi, nishaishi maisha ya kawaida tu kama watoto wa mjini, unaona. Lakini nilikuwa nakimbia ule wito. Wakati sasa nimeitikia ule wito, haukuja kwa urahisi, manake nilikuja kuumwa sana mpaka nikafa na nikatangazwa hospitali nimefariki. Ndio nikaingia kwenye utumishi. Lakini kikubwa ulichoniuliza ni kuwa mimi mume wangu alinipata nikiwa kwa huduma au nikiwa nje. Mimi namjua mume wangu akiwa kama rafiki yangu, wakati huo wote sisi wote tulikuwa tupo duniani. Lakini mwishowe mimi nikaamua kuwa serious na maisha yangu ya uokovu na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ndio nikaachana na mambo ya ulimwengu, nikaanza kuwa kwenye ibada na kanisa. Kanisa moja lilikuwa hapo mjini, lilikuwa linajulikana kama Akuzamu. Ndio nikaanza hapo kuhudumu chini ya mtumishi Reverend Amri. Nikaanza kutumika pale. Alafu mume wangu naye akawa ananiuliza, kwa hiyo ndio umekuwa serious na maisha hivi? Wakati huo ni rafiki yangu. Nikamwambia ndio. Lakini naye akafurahia, akaona na mimi naweza nikamjua Mungu. Wewe kama umebadilika hivi. Yaani aliona mabadiliko, akasema na mimi namjua Mungu. Naye akanijoin akaokoka. Kidogo ndio akaniuliza, na je tukijaribu swala la kudate? Lakini mimi nikamwambia mimi siwezi nikadate, manake kwenye uokovu hakuna kujaribu vitu, inabidi uingie kabisa, yani lazima uabstain mpaka wakati wa ndoa. Baadaye ndio akaniambia mimi nakuona kama wewe unanifaa sana kuwa mke wangu, kwa hiyo kwa nini tusimuombe Mungu akijibu kama utakuwa mke wangu basi iwe. Kwa hiyo basi alikuwa ameshaokoka na mimi nimeingia kwenye utumishi wakati anakuja kunioa, ila namfahamu wakati tupo duniani na tupo marafiki.
Maisha ya anasa ulifanya maybe ya ujana, ukaniambia wito ulipokuhitaji uliumwa sana, ikapelekea wewe kufariki, ukatangazwa.
Yeah. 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 Yes. Yes.
Ilikuwaje kwenye kufariki na ulifufuka vipi, na unakumbuka sababu ya kifo chako ilikuwa ni nini?
Yes, nakumbuka kabisa, manake wengi hata wanaonifahamu wanajua mi yani ICU ilikuwa ni kama nyumbani. Nilikuwa na maradhi ya moyo, nilikuja nikashikwa na maradhi ya moyo yanajulikana kwa Kiingereza yani recurrent pericarditis, ambayo inakuwa ni kama kidonda kiko kwenye ule mzunguko wa moyo, yani moyo ulivyozunguka, yani unakuwa kama kidonda kiko nje, lakini pia kuna lining nyingine ya moyo, kwa hiyo kiko ndani lakini sio ndani kabisa. Ni ugonjwa ambao unakupa maumivu yasiyoeleweka na sio ugonjwa unajulikana sana, na wanasema dunia mzima. Wakati huo nilikuwa na huo ugonjwa ulikuwa unajulikana kama kuna watu hata sio zaidi ya 600,000, yani 600,000 watu dunia mzima, ukiimagine mabilioni ya watu, lakini walikuwa wanasema sio wengi. Kwa hiyo hata mpaka leo hii tiba haijulikani. Lakini vile vile nilikuwa na tatizo la mirija ya moyo kuvuja. Kwa hiyo unakuta badala mzunguko wa damu unavyozungusha kutoka kwa moyo kwenda ukizungukiana, unakuta kuna nyingine inatoka, yani inajulikana kama mitral valve prolapse. Na vile vile niliwahi shikwa na heart rheumatic fever. Na isitoshe mimi nilizaliwa nikiwa na matundu na na matundu mawili kwenye moyo, lakini yote Mungu ameniponya. Sasa wakati naumwa mpaka nimekuja kufariki, nilikuwa nimelazwa juu ilishindikana, ikabidi nipelekwe hospitali moja Nairobi, inajulikana kama Nairobi Hospital. Kwa hiyo nilikuja nikaumwa sana, na kila wakati wakisema wanataka wanipeleke nikafanyiwe operation, yani wakazibe ile mirija, kulikuwa kunapata matukio nashindwa kusafiri. Kwa hiyo inabidi nibaki tena. Lakini tarehe 9 mwezi wa pili, tarehe mwaka wa 12, 2012, ndivyo nilishikwa na kitu kama uchungu kwa kifua, ikatokea kama kushoto kulia kushoto, yaani mimi nilihesabu kama mara tatu, basi ndio nikawa kama nimefifia. Alafu baadaye wale manase sasa ndio wakawa wamekuja na mamashini wanajaribu kuniresuscitate, kuniamsha nini. Mimi nasikia wanavyojaribu kuniamsha, lakini nikawasikia wamesema amezima, hamna mapigo ya moyo, hamna chochote. Mimi nilikuwa nawasikia lakini siwezi nikaongea wili kwenye hicho kitengo cha moyo, kwenye wodi ya moyo kwa watu ambao wako kwenye hali mbaya. Na nakumbuka mwenzangu alishout akasema heart attack, lakini basi mimi nikazima. Sasa walipokuja wakajaribu kuniangalia, kuangalia, wakapata mapigo ya moyo haisikiki, hakuna chochote kilikuwa kinasikika. Ndio mwishowe wakasema amefariki, na wasikia tu. Kwa hiyo hata mikono wakaniinua, wakaninyosha, wakanyosha mikono, wakafunga macho, wakasema tusubiri daktari. Kule Nairobi Hospital wakati huo, sijui kwa sasa, lakini wakati huo lazima kuwe na mwanafamilia na lazima daktari wako aje adhibitishe. Kwa hiyo juu ilikuwa ni usiku, daktari wangu alishikwa na emergency theater, walikuwa wanafanya operation ya moyo kwa mtu ambaye alikuwa amepata emergency. Kwa hiyo anasema siku hiyo alishikana ile operation, ili surgery ya moyo ilichukua masaa 12 na sio kawaida yake, lakini yote ni kwa utukufu wa Mungu, ninaamini. Kwa hiyo by the time anakuja, mimi nikiwa pale wakati nimezima, nilipata kama nime transition, yani kama nimeenda eneo lingine sio la kawaida, ambalo nilikutana na watu na wajua wa karibu waliofariki. Ni story ndefu, lakini naikatisha tu kwa mtu ambaye angependa kujua hapo hapo panakuaje. Sasa nilipo transition, yani nikaingia kama eneo lingine, nikakutana na my nephew, mtoto wa ndugu yangu aliyefariki, lakini alifariki akiwa kijana, alipata ajali. Nikakutana naye namuona yuko sawa, nikafurahi, yani kama ile nenda kumhaga na niambia hebu subiri kwanza, umetokea wapi huku, umefikaje? Nikamwambia hata wewe usiniulize, yani huku kuna amani, kumbe huku ndio ulikujaga. Ananiambia hey, auntie, yani shangazi, bora hivi umekuja, hebu karibu sana tena huku. Kidogo nikamuona mama mkwe wangu alifarikigi, naye yuko upande huu, akawa ananiuliza, mwanangu, umekuja huku? Hapana, inabidi urudi ukamtumikie mtoto wa mjukuu wangu, umemwacha na nani? Nikamwambia mama, hebu kwanza niambie, wewe unaendeleaje huku? Na kuona huku kuzuri, mko vizuri. Wakati ya tunaenda kama tukuongea, dadangu ambaye tumezaliwa tumbo moja, baba moja, mama moja, akajitokeza akaniita kwa jina langu, akaniuliza, ah, wewe uko huku, inabidi urudi, nimetumwa nikwambie wewe lazima urudi. Nikamwambia narudi wapi? Mimi kama utanisaidia ndio nitarudi, lakini sitaki kurudi, maanake nimeishi maisha ya uchungu sana. Sasa hii ninasikia nimepata amani. Akaniambia hapana, wewe Mungu anataka kukutumia na hata hujaanza, kwa hiyo inabidi urudi ukafanye kazi Mungu ambaye anataka kukupa. Nikamwambia unisaidie, akaniacha. Nikakimbia kumfuata, yani nilivyokuwa namfuata kukawa kama sijui ni gate sijui ni nini, because ni kama ukuta huu lakini hauna mwisho juu, hauna mwisho upana, lakini ni mweupe. Kwa hiyo ukawa umefunguka, ameingia na mimi nikaingia pa ndani. Sasa nadhani pale ndio nilizima kabisa, maanake pale nilipoingia ndani na mimi sikukumbuka hata kumtafuta wala sikumfikiria tena. Nikaona watu kama malaika ambao tunaonaga kama kwa picha hivi, watu wengi wamevaa nguo nyeupe, Wako wanaimba, yani na mimi nikawa kama nimechanganyikiwa hivi, yani nimepata furaha, nasema sasa huku ni wapi? Wakati mimi natembea tembea hivi nikasikia jina langu limeitwa, nikawa kama tena ndio nimezimia, nimeanguka chini, nikaitika. Hapo nikawa nimeambiwa, nakata story kwa ufupi, nikawa nimeambiwa wewe nimekuita kama mwanangu na nimekuita kwa jina langu, ninakutuma uende ukawahudumie watu wangu, na kuita kama nabii mkuu wa dunia. Yaani kwa maneno ya Kiingereza alisema I've called you with my name as prophet of nations. Yaani nimekuita kwa jina langu kama nabii wa mataifa. Kwa hiyo urudi. Nikasikia nimeambiwa fungua kinywa chako. Yaani kama nikakatwa kama ulimi, nikaambiwa kuanzia leo kinywa chako kina nguvu ya kuua au kujenga. Kwa hiyo chochote utakachokilaani kitapata laana na chochote utakachokibariki kitapata baraka. Yaani kukata ile story kwa ufupi, siku nyingine labda ndio utakuja tuongelee kwenye hilo swala la yaani mimi kutembelea kule mbinguni, kama hilo ndio eneo ambalo linaitwa mbinguni, nilishafika huko kwa amani. Basi hapo ndio kidogo nikaambiwa, kwa hiyo nakuachia, nenda kafungue mataifa, utaongea na wafalme, utaongea na watu wa kila aina, maskini utawafungua, ukiwazungumzia utajiri utakuja, wagonjwa watapona, nenda. Yaani kama ile nimesikia hivyo ndio nikazinduka, alafu nikaitisha oxygen. Naomba oxygen. Naomba oxygen. Oxygen unahitaji kwa Kiswahili?
Hivi pia ni oxygen, pumzi. Yeah.
Oxygen, eh. Kwa hiyo nikaletewa oxygen, wakawa wamekuja. Yaani yule nurse aliyekuja mkuu pale nikamuuliza, wewe unajua kifo ni nini? Wakaona kama ndio nachanganyikiwa kabisa. Nikaanza kuongea lugha, tongues. Hamna mtu alinifunza tongues. Kumbuka mimi nimelelewa malezi ya Kikatoliki. Kwa hiyo nikaanza kuongea tongues pale. Nikaanza kuongea maneno ya Kiebrania. Yaani wakaona nimechanganyikiwa, wakawa wamenichoma sindano kidogo nilale. Lakini bado daktari alipokuja akasema, wewe ni mtoto wa Mungu, muhudumie Mungu siku zako zote. Imekuwa kwaje? Maanake nilikuwa nimeshabadilika hadi rangi. Lakini wakati huo huo wakasema lazima wanifanyie vipimo kuangalia nini kimetendeka. Basi walipofanya vipimo, nilienda hospitali tatu tofauti, wakapata moyo wangu yale matundu yamezibwa, kile kidonda kimepona na nimekuwa sawa. Kweli mimi naomba niwaambie watazamaji wote, wote mnaoniona leo Touch, naomba niwaambieni ukweli, Mungu anaponya. Mimi Mungu ameniponya. Lakini kwa leo juu tunazungumzia mengine, naomba mjue Mungu anaponya. Lakini pale pale wakakuta yote imeziba, lakini daktari akasema atanihifadhi pale siku 3 akiniangalia inaendeleaje. Hakupata chochote, ila akaniambia niendelee na dawa kwa kidogo, afu mwishowe tu tutakuja kuacha dawa. Nikiwa pale pale hospitali nikaanza kwenda kuwatembelea wagonjwa. Alafu nikienda kwa mgonjwa nikisimama naanza kumwambia matatizo yake, alafu namuuliza kama anamjua Mungu, namwambia tuombe. Basi nikawa nawaombea wagonjwa. Wagonjwa wa kansa wakawa wanapona, wa high blood pressure wanapona. Yaani Mungu akawa anawatibu kunipitia mimi tu, anawaponya wenyewe. Alafu nikajua kumbe Mungu anaponya na kumbe mimi nimeitwa. Basi ndio nikakubali ule wito moja kwa moja pasipo kurudi nyuma. Ndio nikaitikia kabisa.
Sawa. Kwa uchache tungetamani kuijua mbingu iko vipi, hata kwa uchache pia.
Kwa uchache na kwa ufupi, niliona kama wakati, maanake hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini nimekuwa nikienda mara nyingi na sio kwa maono, manake hii nilienda kabisa. Yaani mimi nikianza kukusimulia maisha yangu labda tukae hapa mpaka kesho kutwa. Mbingu ni sehemu nilivyoona kama kuna sehemu, yaani ni kama kuna maeneo tatu. Kwa mfano hawa ndugu zangu nilikutana nao, kuna wengine unawakuta wanatembea tembea tu kama yani hawapo ndani ya lile geti. Hawakuwa ndani ya lile geti.
Lakini yule dadangu niliyokimbia naye, yule alikuwa kule ndani. Lakini vile vile kuna sehemu ukiangalia kwa umbali unaona kama watu wanaumia sana, yaani ni kama wako kwenye mateso. Kwa hiyo unakuta kuna watu wako kwenye mahangaiko na mateso, lakini kuna watu kama wanasubiri hivi waje waamulie wanaingia eneo gani, aidha wataenda huku kushoto au wanaingia huku kulia. Lakini hao watu wako hapa, ila walishafariki, hawako. Maanake hao watu nilikuwa naongea nao walikuwa hapa. Nikakumbuka kumbe ndio Biblia inatufundisha tuwaombee waliofariki ili waweze wale ambao hawakuwahi fika waweze kufika. Isitoshe hao watu ndio unakutaga saa zingine wanakuja kukutembelea kwa ndoto, wanakusumbua, ni jua hawajawahi fika ile sehemu ambao walifaa kuwa wamefika, wapo wanahangaika. Lakini mbingu ambayo Mungu anayoishi na utukufu wake ulipo, niliona ni sehemu ambayo haiwezi ikahesabika. Nashangaa watu wengine wanasema mbinguni kuna magorofa, kuna magari. Ukweli mimi sijaona magorofa, na nimekuwa nikienda mbinguni mara nyingi tu. Hakuna gorofa wala sikuona magari. Mi niliwaona kule ambapo utukufu na kiti cha enzi kipo, ni malaika wanaabudu na kusifu, yaani wapo kama wanatembea tu, wanainama. Na nikaona kama kiti, ni kama namuona mtu, lakini huyu mtu hauwezi ukamuona ni mweusi au mweupe. Kwa hiyo hata mtu asikudanganye Mungu ni mzungu au ni Mwafrika. Mungu ni roho.
Okay.
Lakini sasa ile roho yake ina utukufu wake. Maanake niliona kama ni kama huu mwanga unavyowaka, lakini kunakuwa kama kuna kitu kinajitokeza kama moto, lakini sio moto, kama kungu hivi, sijui mawingu, unajua mawingu yanaitwaje? Yani kama vile unaonaga mawingu yanavyohama, lakini inakuwa ni kama kuna moshi ndani yake, lakini sio moshi wa moto, lakini vile vile ni kama kuna jua ndani yake. Ni kitu ambacho hauwezi ukakielewesha, na sidhani kuna mtu anaweza akaelewesha vizuri huo utukufu wa Mungu. Labda sasa wale walioingia mpaka kule ndani, lakini mimi niliitwa nikaona kama namuona mtu na kweli namsikia mtu, lakini kama amefunikwa na utukufu wake. Lakini nikiangalia hapa ni kama nasikia huyu ndio Paul, ni kama nasikia huyu ndio Moses, nasikia Peter, yani nasikia hivyo sauti. Lakini huyu anayeniita na utukufu umemzunguka, haonekani, lakini anaonekana kama kuna mtu ndani yake, lakini huwezi ukamuona sura. Kwa hiyo niseme kwa kifupi, ni kweli kuna sehemu ambayo tukifariki na tumejiweka sawa na Mungu, mimi siwezi nikahukumu nikasema labda wewe ndio utaenda mbinguni ama wewe utaenda mbinguni. Mimi Mungu hajanipa hayo mamlaka. Lakini ninavyojua, tunavyoishi hapa duniani na tunaishi na watu vizuri, maisha tunayoyaona huenda yakawa haya maisha ndio yanatuongoza kutuonesha tukifa tunaenda wapi. Kitu kikubwa naweza nikakwambia kipo kule mbinguni ni amani. Na tangia mimi nimerudi, mimi nasikia amani, na hata watu wengi wanakaga karibu na mimi wanakwambia wakikutana na mimi kitu kikubwa wanachokipokeaga ni amani. Kwa mtu yoyote aliwahi tembea kwenda mbinguni, ni sehemu ina amani sio ya kawaida, hamna mahangaiko, hamna chochote. Kwa hiyo niwaambie watazamaji, msijidanganye mtaendesha magari ya Mercedes huko mbinguni. Mercedes yako hapa, Range Rover yako hapa, na Mungu anataka ufalme wake uje kutoka mbinguni utupate hapa. That's why kuna dunia, kwenye dunia kuna mbingu, kuna ardhi. Hapa kwenye ardhi chini yake kuna maisha mengine ambapo hatuyajui. Unaona, ukifa una transit, unaenda huko juu. Kwa hiyo hapa Mungu ametupa utawala, na that's why neno linasema kwenye Mwanzo, sisi ambao ni Wakristo tunaamini Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo inasema Mungu ametupa mamlaka na nguvu kutawala ndege, kutawala viumbe vinavyotembea kwa maji, viumbe vyote vinavyotembea na hata maji na air.
Anga tunaweza tukaizungumzia ikatusikia, na nadhani that's why kuna mtu kashazungumziaga hewa inamsikia aliyetengeneza ndege zile zinazotusafirisha. Hicho ni mojawapo wa kuona kweli tuna mamlaka, tunaweza tukatembelea anga, tunaweza tukatembelea kwa maji. Kuna maboti, hizo boti ni Mungu alimzungumzia mtu akatengeneza. Ina maana amezungumzia na ameweza kukamata bahari juu tuna uwezo wa kutembelea bahari. Kwa hiyo mbingu ni sehemu ya kutuliza na kumwabudu Mungu na kumsifu na kumtukuza na kukaa kwenye ule uwepo. Na hao basi malaika niliowaona, huenda ikawa ndio huwa wanatumwa kwetu. Mungu anaweza akataka kukuzungumzia kitu mwanangu, alafu yeye hawezi akajidhihirisha, hawezi akajidhihirisha kwa roho ukaweza kumsikiza. Kwa hiyo atamtuma mtu ambaye utamuona ukajua kweli huyu ni Mungu ananizungumzia. Ni mamako aliye labda fariki akaja akakuzungumzia kwa njia, akakwambia wewe, hebu anza kuishi maisha ya adabu, acha ulevi, acha hizi vitu, ndio maisha yako yanahangaika. Wewe unaiona ni ndoto, lakini kumbe Mungu amemtumia yule kama malaika akaja kukuzungumzia. Sasa huku duniani tunakoishi kuna watu kama sisi, unaweza ukasema tuko kwenye kikundi cha malaika waliotumwa hapa duniani, tulishaishi yale, tulishaenda kule, lakini tukarudi tena hapa tukaanza kuishi kama malaika. Ndio unakuta mtu ana upendo sio wa kawaida, unakuta ni mtu ana heshima, ni mtu anatii sauti ya Mungu, ni mtu akifanya huduma hana haja na hela, ana haja tu kumtukuza Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona watumishi walioitwa, kila mtu anavyohudumu, unaweza kujua wito wake umetokea wapi na njia yake kama itamuongoza kwenda mbinguni au ndio atabaki hapa kwenye hawa hawajaambiwa wewe unaenda ahera au unaenda kwa Mungu. Lakini ukweli ni kuwa niliona maeneo tatu: huku mbinguni kwa Mungu ambapo ndio niseme ndio kuna utukufu wa Mungu, ambapo kumejaa malaika, na huko huku kuna watu lakini wenyewe wamegeuka wakawa kama malaika. Because malaika wanazaana vipi? Ni vile tunavyo sisi fariki wengine wetu tunaenda tunawajoin malaika, tunaingia kwenye hao malegions wa malaika. Lakini usahau kuna watu wanakufa wamekuwa na mambo mabaya sana na hawakupata nafasi ya kutubu, because kila mtu anapata nafasi ya kutubu wakati labda anafariki, zile dakika kabla uage. Hakuwahi pata nafasi ya kutubu, lakini aliishi maisha mabaya ya kuua, ya kuharibu vitu. Hawa ndio naona wanapelekwa hili eneo ambalo ni libaya sana, na ndio wanatumiwa na shetani wakiwa kama mapepo kuja kuanza kuvuruga watu hapa duniani. Ndio unapata ndoto, unakuta bibi yako alifariki, anakukimbiza kila siku, unaenda unaanguka, unaumia, unajikuta kesho yake unaumwa. Hao naona ndio wanarushagwa huku, wanarudishwa huku wakiwa malaika ambayo ni wa mapepo, ni wa shetani. Lakini hao wengine bado wanahangaika, ndio wale basi hawajaweza kufika. Kwa hiyo kwa kifupi, mbinguni ni sehemu nzuri, na nitawaomba wote mnaoniona leo, mnaniangalia, mnanisikiza, tuishi maisha ya upendo na tuishi maisha ya kujaliana sisi wote, ili tuweze kuona mbingu iko vipi. Ni pahali pazuri.
Sawa. Umeniambia uliweza kusikia sauti ikiongea na wewe.
Yes. Yes.
Kumekuwa kuna maswali mengi sana na kuna baadhi ya watu tumeona wana nguvu katika jamii wakijaribu kuvuta taswira ya Mwenyezi Mungu iko vipi, sauti.
Yeah.
Tumeona watu mbalimbali wakiguess kwamba Mungu atakuwa na muonekano upi ama ikoje vipi. Kwa sauti uliyoisikia ambao hii ni ya Mungu, ni sauti ya aina gani? Maybe inafanana na sauti ya kike ama sauti ya kiume.
Ukweli ni kuwa Mungu anazungumzaga, hata saa hii ana uwezo wa kuzungumza na sisi, ila hatokutokea umuone ndio huyu. Sasa neno linasema Mungu ametuumba sisi na mfano wake. Ina maana sauti yake ina mfano wa binadamu. Nilisema ni sauti na mamlaka. Na sasa kumbuka, kwa mfano mimi nina base. Kwa hiyo siwezi nikasema ni sauti ya mwanamke au ni ya mwanaume, because hata wanawake wengine wana base na kuna wanaume wanaongea na sauti ya uwepesi. Kwa hiyo hauwezi ukasema ni mwanaume au ni mwanamke. Ninaweza nikasema ni roho, nilisikia sauti ina mamlaka na nguvu inanizungumzia. Na neno linasema hata kwenye kitabu cha Kutoka, cha Exodus, Mungu anasema kuna wengine, wewe Moses sikuzungumzii kama wengine, kuna wengine na wazungumzia yani kama kwa maono, kwa visions, lakini wewe na kuzungumzia kwa sauti. Kwa hiyo Moses anasikia sauti ya Mungu. Sasa tukija kama swala la kinabii, kuna manabii ambao wanazungumziaga na Mungu kwa kusikia, kuna manabii wanazungumziaga na Mungu kwa kuona, anakuwa ni kama anaona vision, lakini kuna watu unasikia sauti kabisa, lakini ni sauti hauwezi ukaifananisha na mtu yoyote. Sio sauti mimi nina uwezo wa kufananisha na mtu yoyote kwa kweli. Sijaisikia mtu yoyote akiniongelesha kwa hiyo sauti. Kwa hiyo siwezi nikasema ni sauti ambayo ninaweza nikaidescribe ni kama ya rais au ni kama ya mwanamke au ni kama ya mwanaume, lakini ni sauti ya mamlaka. Yaani ikikuzungumzia wewe mwenyewe unakuwa niko wapi? Yaani ni nani? Yaani hivyo. Na nadhani ukiangalia pia kitabu cha Samueli, unaona Samueli alivyokuwa anaitwa na Mungu, alidhani ni Eli anamzungumzia, lakini ni juu ni Mungu alikuwa anamzungumzia. Juu Mungu anatuzungumzia na sauti ambayo tunaweza tukaielewa, tukajua huyu ni Mungu anazungumza na mamlaka, na mazungumzo ya Mungu sio ya kuua, lakini ni ya kujenga.
Okay, sawa.
Yeah.
So sauti ya Mungu imeumbwa katika mfano wa binadamu, kwa maana kuna wanawake wana sauti nzito na kuna wanaume wana sauti nyepesi.
Yes. Yeah. Yes.
So hatuwezi kumake it clear kwamba ni jinsia gani au ni mwanaume, okay?
Yes, ni mwanamke au ni mwanamume.
So watu ambao wanamdefine kijinsia wanakuwa wanakosea kwa sababu hakuna aliyemfahamu Mwenyezi Mungu.
Mimi naona kiukweli neno linavyosema. Neno linasema nimemuumba mwanadamu na kuumba, alisema ile kwenye scripture, Kiswahili changu sio vizuri lakini najitahidi. Alisema tumuumbe, alisema tuwaumbe kwa mfano wetu. Kwa hiyo akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Sasa ina maana wakati huo Mungu bado alikuwa na roho ambaye ndio huwa anamtuma kwetu kutusaidia. Manake Biblia haijaelewesha walikuwa ni watu wangapi, lakini amesema tumuumbe. Lakini sasa tunasema ni roho, manake neno linasema kabla uumbaji wa dunia roho ya Mungu ilikuwa inazungukia tu. The spirit was hovering, yalikuwa inazungukia tu, bado haijaweza. Alafu ndio Mungu akaja akazungumza. Kwa hiyo wale watu ambao wanasema Mungu azungumzi wanakosea, because Biblia yenyewe inasema God said. Kwa Kiswahili Mungu akasema na kuwe na giza. Mungu akasema na kuwe na nuru, au ndio mwanga. Mungu anazungumza. Kwa hiyo Mungu anazungumza, lakini pale kwenye Biblia haijasema Mungu alizungumza na sauti ya kiume au ya kike, lakini inasemekana Mungu alizungumza. Unanielewa? Kwa hiyo Mungu anazungumza, lakini kwa kuwa walioandika Biblia na watu wengi ambao wako kithiolojia wanazungumzia Mungu kama mwanaume, mimi ninataka niseme kile nilichokisikia kulingana na swali lako. Mimi nilisikia sauti ya mamlaka, ila sikumuona Mungu uso kwa uso, lakini niliona tafsira au yani kitu ambacho ni kigezo, naweza nikasema ni kama utukufu wake, na nilichoona ni kama kanzu, yani ni kama nguo nyeupe hivi ya kifalme. Kwa hiyo sikuweza kuona miguuni ya mwanaume au miguuni ya mwanamke, lakini Mungu aliyenizungumzia ni Mungu wa mamlaka, na sauti ni ya mamlaka. Wanawake wamepewa sauti ya mamlaka, wanaume wamepewa sauti ya mamlaka. Na nadhani hii ni siri Mungu ameiacha hivyo ili tuache kuwaona labda wanawake hawawezi au wanaume ndio wanaweza, tuweze kujua Mungu ni Mungu wetu sisi wote. Na Roho wa Mungu alivyotafsiriwa au yuko kwa Biblia, hajatafsiriwa akisemekana huyu ni roho wa wanaume au ni roho wa wanawake. Ni Roho Mtakatifu, ni roho mmoja. Kwa hiyo ndio anazungumza ndani ya mwanamke, ndio anazungumza ndani ya wanaume. Kwa hiyo ndicho hicho tunaweza nikakisema.
Okay, sawa. Na imani umesikia baadhi ya shuhuda mbalimbali duniani kwamba kuna manabii ama wachungaji wakifanya huduma ya kufufua watu.
Yeah. Mm-hmm.
Umekuwa nabii ambaye nimekwambia awali nimekufuatilia muda mrefu kidogo na nimevutiwa na unavyotufundisha na nimekuwa miongoni mwa watu ambao niko very inspired kiroho na umenifanya pia nitambue uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kweli nyinyi manabii ama baadhi ya maprophets wana uwezo wa kumfufua mtu akiwa amefariki, kwa sababu tumeona stori hizo nyingi duniani na tumeona mikasa mbalimbali. Sasa kama nabii, naomba utupe ukweli ili Watanzania wasio na hofu tena.
Ukweli ni kuwa neno linatuambia sisi tulioitwa tutafanya miujiza zaidi ya Yesu aliyoifanya. Kwa hiyo kama Yesu aliwafufua watu, nasi tulioitwa tuna uwezo wa kuwafufua watu, ila sio kwa ile style ninayoiona mitandaoni. Kwa mfano, mi sipendi tu kujitangaza. Hapa mwaka wa nilikuwa kwenye hili jengo lakini chini, mwaka wa 20 na nadhani 16, nadhani ilikuwa 16, kuna mgonjwa aliletwa hapa, alikuwa anaumwa sana. Lakini mimi wakati natoka nyumbani nikaona huyu mgonjwa anazima. Sasa mimi nikaamua kusali, nikawaambia wacha tusali. Tukasali. Niwe mkweli, mimi sikuwepo, lakini ndugu zake na mama ambaye ndio mama mkwe wa yule binti mpaka leo hii anasali hapa, ni mzee wa kanisa, alisema yule alikuwa amefariki, lakini yale maombi niliyoyafanya, nilipomaliza maombi, juu niliwaombea kwa simu, aliamka. Lakini siwezi nikasema daktari alikuwa amepitisha amefariki, sijui mnanielewa. Lakini wao waliokuwa wamemwangalia walisema ameamka. Sasa kuna mwingine alilishaletwa hapa, na kwanza nimalizie huyo huyo, wakamleta sasa baadaye, mapigo ya moyo yako taratibu, lakini ameparalyze. Wakamweka hapa nyuma, mimi nikawa nahubiri, nikaendelea kuhubiri, nikamaliza, nikatoka, nikaja nikamuombea. Kweli alikuwa ameparalyze, na nilipomuombea alisimama, lakini sio kwa kukimbia kama hivi ninaona watumishi wanasema wewe nyanyuka kimbia. Hata neno linatuambia Peter na John wakati wanapita, wakati wanatembea hivi, wakamkuta yule kilema anakaa pale nje ya gate nzuri. Alimwauliza, alikuwa anaombaomba, akamwambia waona fedha, lakini apokee uponyaji. Wanasema aliamka kwa utaratibu, akampa mkono, akiegemea, akatembea kwa utaratibu, basi akaondoka. Mimi mwenyewe ninawaombea watu wenye matatizo sugu na ninawaona wanaponywa na Mungu. Ninaamini kweli mtu aliye na wito na Yesu yupo ndani yake na Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumwombea mtu akafufuka, ila sio yeye, ni Mungu ana uwezo wa kumwamsha yule mtu. Kwa hiyo mimi unaweza ukaniita nikamwombea mtu amekufa, lakini kama Mungu hajaamua kumwamsha hawezi akaamka. Kwa hiyo mimi kama binadamu sina uwezo wa kumfufua aliyefariki, ni Mungu tu ana uwezo wa kumfufua.
Sawa.
Yeah.
Huyo ni mtu wa kwanza. Tuambie mtu wa pili ambaye alikuja hapa. Umesema huyo kidogo alikuja tayari ameshafariki.
Yeah.
How ulimfufua vipi? Na watu walisema kitu gani? Na pengine kwa nini hujataka kuweka uwezo wako ambao Mungu amekupa, unabii wako, watu waone? Na imani kuna watu wengi wanapitia changamoto za kiafya, kuna watu wengi wamepoteza wapendwa wao, pengine wangetamani warudi ili waweke mambo sawa. Kwa nini hujaamua kujitangaza? Na tupe story, huyo mtu wa pili ambaye alifariki ulimfufua vipi?
Mtu wa pili ambaye naye nilishaimwombea akafufuka ilikuwa ni kakangu, na daktari mwenyewe aliconfirm alikuwa amewekewa maoxygen na amezimika kabisa na wakawa wamezitoa, lakini nikasali